Kwanza niwashukuru wote ambao tulishirikiana katika kufanikisha ziara yetu hii, na kwa kweli imekuwa ziara ya mafanikio makubwa sana, kwa maana tumeweza kuona maeneo gani ambayo tunaweza kuongeza nguvu kushirikiana na maeneo gani ambayo tumefanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni ziara ambazo bado zitaendelea katika maeneo mengine nayo vile vile, na ni sehemu ya majukumu na kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo mimi niseme tunashukuru wote tulioshirikiana nao, nashukuru wananchi waliojitokeza, nashukuru wakandarasi na nyinyi waandishi wa habari, nashukuru sana. Hali naweza nikasema ni hali ya kuridhisha, hali ya kuridhisha sana, lakini baadhi ya miradi kama ulivyosema kweli imechukua muda mrefu, ina changamoto za hapa na pale, lakini yote na yote ni vitu ambavyo vinahitajika kufuatiliwa na kuona sasa hatua gani zinachukuliwa. Kwa hiyo wakati nipo site pale nilitoa maelekezo yale miradi ambayo sasa imechukua muda mrefu na haijakamilika, lakini pamoja na hayo tutaandika ripoti rasmi na wahusika tutawapelekea ni hatua gani wanatakiwa wazichukue au kuzifanya ili kukamilisha kuhakikisha miradi yote inatekelezeka kwa wakati. Kwa hiyo ni kweli ipo mingine ambayo kidogo inasinzia, na kwa bahati nzuri mengine ipo ambayo viongozi wetu walishapita, wameshatoa maelekezo. Kwa sisi ilikuwa ni kukazia tu kwenye yale maelekezo ambayo viongozi wetu wamepita, wameshaelekeza kuona sasa. Kwa mfano mathalan, kuna mengine ambayo ilitoa ahadi, sisi tukifika mpaka muda fulani ndio tushakamilisha. Sana sisi tunapita, je, wamekamilisha kweli? Wamefikia zile hatua ambazo walimwahidi viongozi wetu? Na tutapata fursa kukutana na viongozi wetu kueleza haya kwamba pale ulipopita aidha pamekamilishwa kwa yale ambayo alikuwa ametuahidi au wamefikia hatua ambazo kukamilika kwa miradi hii itasaidia wananchi sana, kwa sababu hakuna mradi ambao umetengenezwa ambao hauna lengo. Kila mradi una sababu yake, uwepo wake na kwa nini, na hiyo sababu ndio inapelekea hata sisi kuona leo hii tunatilia nguvu kuona inakamilika kwa wakati, kwa viwango vinavyohitajika, ili sasa lile lengo la wananchi kunufaika nayo ni miradi iwepo. Mathalan, mradi wa ujenzi wa vituo vya afya, tunaamini sera yetu imeelekeza umbali baina ya kituo mpaka kituo iweje, huduma gani zinatakiwa zitolewe kwa ngazi ipi. Kwa hiyo tunapokamilisha hivi vituo, basi tunakamilisha utekelezaji wa hiyo sera, vile vile tunakamilisha kuwapelekea wananchi wetu huduma kwa karibu zaidi.